Wetu. Bwana apewe sifa. Nasema asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mlinzi wangu, amekuwa Mungu wa karibu, amekuwa mpenzi wangu. Ni kwa sababu tayari nimeona upendo wake wa ajabu. Bwana apewe sifa. Nimeona huyu Mungu akiandamana pamoja nami, akiandamana na familia yangu, na hata anaandamana na kanisa lake. Hilo ni jambo linanipendeza sana asubuhi ya leo, nikinyenyekea sana mbele za Mungu, nikimshukuru Mungu, nikimsujudu, ni kwa sababu ya matendo yake ninayoweka muhuri. Kwa hakika huyu ndiye Mungu. Kama vile ndugu yetu amesema, ni heri kutambua ukiwaza na kuwazua, mahali hapa pana Mungu anaenenda pamoja nami. Ni Mungu wa aina gani? Kama tulivyosoma wiki iliyopita. Bwana apewe sifa. Ni msingi gani uliowekwa ndani yake? Tulisoma sana hali ya msingi, msingi wenye ninamweka siku ya leo. Ndiposa tulisema from wakati nilikuja hapa, mimi nina imani ya kwamba labda mtu yeyote ajitupe, lakini ule msingi nimezingatia ni katika neno la Mungu, na nimezingatia tulifuate hili neno, nimezingatia tujifinyirie katika hili neno. Ni kwa sababu kama kuna pahali hatutapotea ni tukizingatia kusikia sauti yake Mungu anavyosema katika andiko lake. Bwana apewe sifa. Hatutapotea kama vile ndugu yetu amesema, kwa sababu mimi mhubiri nitasema na utasoma mahala hapo. Roho Mtakatifu ako pale ndani ya moyo wako, aliye mwalimu mzuri akuwezeshe kutambua ya kwamba vile Mungu anasema ni hivi wala sio hivi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nyinyi yote karibuni na msikie mko mahala pazuri. Mama Peter, tunakurecognize, tunakupenda, wewe ni kiungo chetu, hatutaacha kusema hivyo. Ni kwa sababu hiyo ndio ukweli ya mambo. Ati wewe huu ndio first mshirika wa kwanza nilikutana naye. Kama ndugu yetu vile alisema, si shetani anakuaga, alidanganya hata Yesu. Alikuwa anataka kumdanganya, lakini tunasema tunakuombea kila wakati, tunawaombea. Hiyo maombi ndio itawatoanisha pahali pote shetani anaenda akiweka mitego. Ni kwa sababu sisi ni wa ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jisikie ukiwa nyumbani, ni kwa sababu ni vyema. Neno la Mungu la siku ya leo. Siku ya leo ni siku yetu nzuri sana. Ni kwa sababu tunatarajia Mungu wetu atatusaidia na njia zote, na ili tuone ile hekalu lake litaweza kutimia, litaweza kuwa tayari. Na tuna imani Mungu wetu anaendelea kufanya mambo mazuri. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni neno, ujumbe wetu wa siku ya leo inasema ya kwamba Mungu wetu anatupenda. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anakupenda. Jipigie makofi kwa sababu ni wewe anakupenda. Haijalishi fashion ile unaonago nayo, haujalishi watu wanakuita aje, lakini jua ya kwamba siku ya leo Mungu wetu anakupenda, Mungu wetu anakujali, Mungu wetu anakujua. Hata kama mambo yanaweza kuja katika maishani mwako, yakuje yaweze, uweze kushindwa ni aje, uweze kusema ai, Mungu alinisahau, ama akiumba wale wengine alisahau kulikuwa mtu kama mimi. Bwana apewe sifa. Lakini si hivyo, ni ya kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote tunajulikana na Mungu. Hakuna aliye asiyejulikana na Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Na tutajua namna gani? Tutasoma Yeremia. Leo tutaenda haraka kwa sababu tuna mipango ingine. Jeremiah 32:27. Na ili tujue, tutajua ya aje Mungu wetu anatujua, Mungu wetu anatufahamu. Jeremiah 32 mstari wa 27. 32 verses 27.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo ngumu nisiloliweza? Bwana apewe sifa. Ya kwamba tulitaka tujue kama wewe unajulikana. Bwana apewe sifa. Ati ndio anasema mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Si ni sisi? Sisi ndio tuko na mwili na anatujua yeye ndiye Mungu wetu. Kwa hivyo wewe si exceptional. Wewe ni mmoja wa wale Mungu anasema sisi zote ni wake. Anatujua. Kwa hivyo jambo la kusemaga wewe hujulikani, we kushushwa, kama vile shetani, ndugu yetu alituongoza na neno zuri sana. Kama vile shetani alikuja kwa Yesu akamwambia ati uniinamie ama ufanye hii mawe ikue mikate ndio ukule. Atakuletea mipango ingine. Lakini siku ya leo hata shetani akikukujia akwambie, si unaona watu wote wa jamii yenu ni wewe tu, utamwambia hata kama ni hivyo, sisi sote Mungu wetu anatujua na sisi sote ni watu wa Mungu, sisi tuko wa Mungu huo. Kwa hivyo huyo Mungu amefanya ndugu yangu hivyo, anaweza kunifanyia pia. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wewe hutajidunisha. Umejua ya kwamba wewe uko katika mpango wa Mungu. Hata kama familia yenu iko chini na unaona familia ya kazini zenyu ziko juu sana, na shetani akuje katika hiyo hali akuambie afadhali ujitoe uhai, afadhali wadharau, watusi, wafanyie hivi, ni kwa sababu wewe si kama wao. Lakini utamwambia shetani, rudi nyuma yangu katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wa kazini zangu, Mungu wa kina ukoo ule wote na mimi, sisi ni wa Mungu mmoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo Mungu amewatendea hivyo. Si umesikia akisema ni nini nisiloliweza? Bwana apewe sifa. Ni nini nisiyoliweza? Mimi ndimi Mungu wenyu nyinyi wote. Na ni nini anawauliza? Ni nini nisiyoliweza? Ni kama ni uponyaji ninaweza. Kama ni ufukara wa kila jambo ninaweza. Na kwa hivyo huyo Mungu amefanyia fulani hivyo. Jua na wewe ndio anasema hakuna jambo asiyoliweza. Na kwa hivyo anaweza kukugeuzia maisha na ikawa tofauti. Anaweza kukubadilishia afya yako ikawa afya njema. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye anaweza. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo sisi sote tumefahamu ya kwamba sisi Mungu anatujua. Ukikuja kwa kanisa ujue Mungu anakujua. Ukienda mahala popote usijidunishe. Sikia ya kwamba huyo unaona kama ako juu, ni wa huyo Mungu bado anayekujua. Na kwa hivyo kesho ni we anaweza kukufanya hivyo. Unaona huyo unamuona hivyo, unaona ako juu sana, ni kama huwezi kumfikia ama huwezi kumkaribia ama hawezi karibiwa. Jua huyo Mungu aliyemfanyia hivyo bado hata wewe anaweza kukufanyia. Si tumshangilie huyo Mungu na tukupigie kelele na shangwe, ni kwa sababu anaweza kukubadilishia hilo jambo unaona ni gumu, anaweza kukubadilishia. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaenda kwa neno la Mungu tena lingine, tukaona ya kwamba katika 2 Corinthians chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Mungu wetu anatupenda. Tunaenda hapo ndio tujue wewe usijidunishe wakati wowote. Kwa habari yao 8 na 9. Verse 2 Corinthians 4 8 to 9. Twatambika kila upande, lakini hatuangamizwi. Twaona wasiwasi, lakini hatukati tamaa. Ithuĩ tũhatĩkagwo mũno na mĩena yothe, no tũtihehenjetwo. Nĩtũrigĩtwo nĩ wa gwĩka, no tũtikuĩte ngoro. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika Kiingereza, tunakuwa suppressed, tumefinyiliwa, ama neno la Mungu linasema tumefinyiliwa na mambo kwa njia zote. Bwana apewe sifa. Kwa kweli tumefinyiliwa. Mungu anatujua na tuko mipangoni wa Mungu. Lakini maisha, kwa sababu tuko dunia hii, kama kiongozi vile aliongoza, ati Yesu hata na yeye akapata majaribu. Na kwa hivyo sisi si nje ya majaribu. Majaribu lazima tupatane nayo. Bwana apewe sifa. Kanisa, majaribu haitakuwa ati sisi hatutapatana nayo. Majaribu tutapatana nayo. Lakini jambo zuri, neno la Mungu katika 2 Corinthians chapter 4 8 and 9 inatuambia hata kama tumefinywa na mambo pande zote, tumefinyiliwa. You can see mtu amefinyiliwa katika kona na mambo, ako katika almost kukufa kwa sababu amefinyiliwa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu neno hilo lake linasema hata kama tumefinyiliwa hivyo hatuangamizwi. Bwana apewe sifa. Hapo utaponyoka tu, haijalishi umefinyiliwa, kama vile neno la Mungu linasema umefinyiliwa na side zote na upande zote. Hivyo ndio neno la Mungu linasema ati umefinyiliwa kwa pande zote, na yenye inakufinyilia ni mambo. Umepata shida hii, ulikuwa uko na shida hii, school fees imekosa, chakula kimekosa, mambo yamekusingira, yamekufinyilia, mambo imekuja hii na hii, yengine hata ni vita, vita za aina fulani katika familia, katika maishani mwako, boma yako, katika watoto kama wazazi. Vita zimekuja za aina nyingi, zimekusingira, zimekufinyilia, zimekurarua. Bwana apewe sifa. Zimekuweka vinonda, zingine unaona kama unaweza kuzipatiza jina, zingine kansa, vile ziko kubwa, vile zinauma, zile ziko na uchungu. Haya ni mambo yamekufinyilia, lakini neno la Mungu linasema katika hilo andiko, katika 2 Corinthians 8 na 9 hiyo inasema ya kwamba hata kama umefinyiliwa na mambo hayo yote, Mungu wetu yule tulisema anakujua, yule Mungu tulisema ni jambo anauliza, ni jambo gani nisiyoliweza? Yeye huwa mahara hapo, na ndiposa anasema hata kama tumefinyiliwa hivyo, kuna nafasi yetu, hatufi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama mambo yale yametupata yalikuwa yatuue, sisi tungekufa kitambo. Ya kwanza tu hata ungegoja ya pili na ya tatu, lakini zimekuja mamilioni ya mateso ya vita mbalimbali, lakini kwa sababu neno la Mungu katika 2 Corinthians 8:9 inasema hatutakufa, hatutaangamia. Kwa hivyo hata ukijipata kwa ile shida, kuwa na jambo moja tu la kumalizia. Hata kama hii shida imempeleka hadi kukufa ni no, kwa sababu neno limesema. Kama vile mnenaji alisema, tukuwe na andiko, tutamwambia shetani, hata kama umenifinya hivyo, jambo ninalolijua imeandikika, kufinywa nitafinywa, nitafinyiliwa, lakini kukufa hiyo shetani weka no. Kwa hivyo ni leo tu, kesho nitaamuka. Bwana apewe sifa. Si Mungu apewe sifa. Ni kwa sababu hata kama tutapitia majaribu, hata kama tutapatana na mambo ya aina gani, sisi hatutakufa. Na neno lingine tukiongezea katika Mika 7:8, ninataka tu tujipe moyo katika hii safari. Tusipojipa moyo, shetani atapata nafasi aone kama tumemalizwa, hatujui haki yetu.
Hii ni kuchukua madhege na kuambia shetani, vita imekuja ndio, na hata wewe unaielewa ni kali sana, lakini jambo shetani nataka kukuambia, kukufa sitakufa. Huo mtoto wangu hataishia katika hiyo pombe, hiyo familia yangu haitakuwa vile wewe unataka kusema ati itakuwa. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema hata kama nimefinyiliwa sitaangamizwa. Hiyo mafuriko ya shida haitanimaliza. Bwana apewe sifa. Hata kama maandiko yetu itakuwa mingi leo, lakini wacheni tusikie Mika 7:8. Bwana apewe sifa. Na ili tujitie nguvu na tujue kwa hakika neno ndivyo linasema, usifurahie msiba wangu, e adui yangu, ingawa nimeanguka nitainuka, japo ninaketi gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana apewe sifa. Si unasikia hata adui unamwambia hivyo, hata kama unaona nimeanguka, mimi ninaamuka. Kwa hivyo ni leo tu unaniona, ni leo tu neighbors wanakuona, ni leo tu familia hiyo inakuona kama wewe huwezi. Lakini ninatangaza ya kwamba kulingana na neno la Mungu, hata kama umeanguka, hata kama moyo umeinama, hata kama umepatana na magani, kuna siku ya kuinuka, kuna siku ya kuinuliwa tena, kuna siku ya kutoka katika ile matatizo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi. Ni kwa sababu anasema hata tuacha na hata tuachilia. Na hata neno la Mungu linasema ati ya kwamba katika Hebrews 13 na 15 Mungu wetu anasema hata tuacha na hata tuachilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi tuko mikononi mizuri. Mungu wetu anatupenda na hakuna siku tutapotea. Ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anatuhurumia. Mungu wetu anatupenda. Ndiposa anatuambia, anatujua sisi zote. Yeye ndiye Mungu wetu. Yeye ndiye Mungu anayetuumba. Yeye ndiye Mungu anayosema hata kama tumefinyiliwa, kuna wakati wa kuinuka. Ni leo tu umekosa kazi, lakini kesho Mungu wetu atakupa. Ni leo tu ulilala njaa, kesho Mungu anafungua mlango mwingine. Ni leo tu mambo imekwenda mrama, lakini jua tu wewe hufi. Mungu wetu ako pamoja na wewe. Mungu wetu anakujali. Mungu wetu anakupenda. Hata kama mambo yamekuzingira namna gani, huoni mbele wala nyuma, Mungu wetu anakupenda. Na ndiposa anatuambia katika neno lingine katika Isaia 49. Isaya 49, na tulisome 49 mstari wa 14 to 16. Ili ukienda na ukienenda ujue wewe ni wa upande gani. Wewe ni wa Mungu mwenye nguvu zote. Wewe hutayumbayumba. Wewe hutatingizwa na jambo lolote. Ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja na wewe. Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 14 hadi 16. Bwana Yesu ainuliwe. Tutazidi kukaa ndani yake, ni kwa sababu ndani yake ndiyo pahala pazuri. Lakini Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mama aweza kumsahau mtoto aliyoko matitini mwake akinyonya, wala asiwe na huruma juu ya mtoto aliyemzaa? Ingawa anaweza kusahau, mimi sitawasahau wewe, sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora kama muhuri katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako zi mbele yangu daima.
Bwana apewe sifa. Sasa sijui tutaenda wapi kama si kwa Mungu. Huyo anatunenea hivi, anatunenea na njia kubwa. Sasa ni wewe Sayuni unasema Bwana ameniacha, ni kwa sababu ya yale mambo umeyaona. Wewe unanungunika, ni kwa sababu umeona fedha zimekuwa shida kwako. Wewe unanungunika, ni kwa sababu pengine ya magonjwa ama maradhi. Wewe unanungunika ukisema ya kwamba kwa nini ni mimi? Ni kama Mungu alinisahau, ni kama Mungu aliniacha. Lakini ole wako, Mungu hajakuacha. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ndio huyu anasema yeye ni Mungu wa wote, lakini wewe bado unanungunika. Ni kwa sababu umefinywa, umefinywa na njia zote, ndiposa unanungunika hapa, unasema ya kwamba Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Mungu linakuja na jawabu ya kutuambia ya kwamba Mungu wetu akisema yeye mwenyewe, Bwana apewe sifa. Ati mtoto kama Mama Pita ako na huyo mtoto ameshika hivi, ni kwa sababu ya upendo mwingi. Na Mama John, mtoto unampenda sana, anasema wewe unaweza kumsahau. Kuna wakati sisi wanadamu na watoto wetu, na Mungu hadanganyi. Si tumeona wazazi wengine hata wametupa watoto wanarogotwa huko. Si alikuwa mtoto wake, aliweka kwa karatasi ya polythene mzazi, na akatupa kwa mtaro. Isipokuwa ni Msamaria mwema alipitia hapo akaokoa huyo mwingine, ashakufa. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno la Mungu linatuambia, linatulinganisha yeye na sisi na yeye jinsi tulivyo. Ati sisi na Mungu ni tofauti sana. Ni kwa sababu sisi na miezi 9 tunaweza beba hiyo mimba na tuenende nayo na mauti makali kama tunavyojua katika safari ya miezi 9, na siku ya mwisho na dakika hizo za mwisho huyo mtoto uweze kumpata. Na mama mzazi, na ninafikiria sana anakuwa peke yake, anachukua huo mtoto na anaweka pahali mwingine asione, anaenda anazingitizia huo mtoto kwa choo. Bwana apewe sifa. Huyo ni mzazi. Huyo mtoto amzingati, hata kama kulikuwa na nyundo ataweka kwa haraka, ndio aingie ndani kwa haraka, asikuturio na mtu yeyote. Huyo ni mzazi. Mjue si jirani amechukua maadui yake, amechukua huyo mtoto na kuenda kumweka pale. Ni yeye, kwa sababu hangetaka hata ule rafiki wa karibu akajua jinsi anavyofanya, na kwa hivyo atafanya lolote huyo mzazi, na ili ahakikishe hakuna aliyejua alimpata yule mtoto. Kwa hivyo atafanya awezavyo aweze kumwangamisha yule mtoto. Lakini Mungu wetu wako hapa na andiko akisema ya kwamba mimi ni tofauti. Bwana apewe sifa. Mimi ni tofauti. Ni mimi niliyeleta kila mtu katika dunia hiyo. Ni kwa sababu aliambia Yeremia 1 ati ya kwamba hata kama hujawekwa tumbo la mama yako, yeye alikujua na akakupangia. Na kwa sababu ya uchungu ule, yeye na wewe mumekuwa tofauti. Ni kwa sababu ndivyo anasema, jinsi anavyokupenda, jinsi anavyokuwazia mambo mazuri, jinsi alivyo na uchungu sana juu ya maisha yako, juu ya safari yako ya maisha ukiwa dunia hii, jinsi anavyo akupenda. Shetani asikubomoe, shetani asikuue, shetani asikuangamize. Uchungu ule ako naye yeye akilinganishwa na wewe, kama wewe huwa unatupa mtoto, yeye anasema yeye hawezi kukusahau. Bwana apewe sifa. Katika maishani mwako ati hata kusahau. Ni kwa sababu gani? Yeye anakupenda sana, yeye ana haja na wewe. Ile kazi amekufanyia Shetani akuje karibu naye, kukuumba, kukupangia, ukaja dunia hii, shetani hataki akuguze. Na kwa hivyo ile uchungu ako naye, wewe umelindwa sana. Anakutangazia ya kwamba mimi siwezi sahau na wewe. Ni kwa sababu jambo lingine, ndilo jina lako wewe Mama Peter, wewe Mete, wewe John, jina lako anasema ameliandika katika upanja wa mkono wako. Bwana apewe sifa. Hakuna siku atakusahau. Bwana apewe sifa. Watoto wetu wakiharibika waende katika mtaani, tunawatupa wazazi. Lakini Mungu wetu anasema anapotazama paja la mkono wake, anaona jina lako. Unaenda kupotea, unaenda kuangamia. Anachukua hatua sana, kama ni malaika na maserafi, kama ni nani anatuma, hebu ende ukaokoe fulani, hebu kimbia, ako tayari kuangamizwa na muovu shetani. Shetani amemngojea pale, kimbia na upanga ukazuie, kimbia mahala fulani, kwa sababu sisi zote tuko katika diary yake ya mkono. Bwana apewe sifa. Sisi tuko pahali pazuri. Tutaenenda wapi basi? Tutaenenda kulindwa na shetani anayetuangamiza. Shetani hana mpango mzuri nasi, na tayari tumesikia mpango wa Mungu wetu kutoka kwanza katika hiyo Jeremiah 32:27 anasema sisi zote ni wake, anatujua na hakuna jambo asiyoweza kutufanyia. Ni huyu Mungu tu na upendo wake mkuu. Ndiposa ujumbe wetu ulikuwa nasema Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali. Mpango wa Mungu wetu ni wa ajabu, ni kwa sababu anatupenda na anatujali sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tusipotee, kwa sababu tumejua ni wapi tunaweza kuwa na usalama. Usalama wetu unaweza kuwa wapi? Usalama wetu uko wapi? Ni kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Huyu anayetuambia sisi zote tu mikononi mwake, anatujua na hata tusahau. Sisi tukisahau na watoto wetu, anatuhakikishia ati ya kwamba Mama John hakuna wakati utasahaulika. Ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ ciana na tukariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na tugateanĩria maũndũ maingĩ, tunaachilia mambo mingi, tunasahau na watoto wetu. Saa zingine wakifanya vituko tunasikia ya kwamba hata unamlaani, lakini Mungu wetu huu hajasema ati kwa sababu umekosea, kwa sababu umefanya hivi, anakulaani. Bwana apewe sifa. Bado ana nafasi yako, bado anatugoja, anatugojea tukae vyema katika ufalme wake. Baba yetu anatugojea na mazawadi. Hiyo ndio mpango wake. Mtoto wote mzuri, mzazi anamtarajia kumpa mazawadi, kumpa mambo mazuri, kumfungulia milango. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, ana upendo wa ajabu. Ndiposa ametuambia yeye ni zaidi ya wazazi wale tumejua na tunaonaga na tunasema, wewe na mtoto, mtu akitaka kukuchezea chezee mtoto wako. Saa hiyo hata kama wewe si mkali, ataona ukali wako. Hata kama huna sauti, saa hizo huwa inatoka. Lakini Mungu anatuambia hiyo ni bado yeye na sisi, yale anaweza kufanya yeyote anayetaka kukudhuru. Kwani ni kusema nini? Akisema sisi ni watoto wake na yeye ni zaidi, upendo ule ako nayo ni kusema aje? Kutupigania vita ile anaweza pigana na ili kuokoa huyo mtoto wake. Unapoingiliwa na njia yeyote, mishale inapotupwa, hiyo inakufinyilia hivi. Mungu wetu ako tayari kupambana naye. Anapotazama jina lako, anaangalia siku ya leo, shetani anakuindia njia ile, anakwambia malaika anatumwa, Roho Mtakatifu anatumwa, anaambia hebu mwambie apitie ile, apitie ile ndio afike nyumbani.
Na asikawie, asiende na giza, aende sasa. Yule muovu alikuwa amemngoja pandia shindo, kwani alienda wapi? Na siku tulifikiria ni leo ya kumumaliza. Mipango ilikuwa ya leo, kwa sababu shetani saa yote anakuwa wrong side. Bwana apewe sifa. Atapanga lakini haitafaulu. Tutafinywa lakini hatutashindwa. Hatutaumia. Tutatokezea tu tukiwa na ujasiri. Na ujasiri ni ya nani? Ya Mungu wetu, kwa sababu ametushindania. Na kwa hivyo sisi hatuna budi kukaa kwa huyu Mungu. Wana CFF ninawaambiaga kila wakati, tujifinyilie. Kama ni kujifinyilia, wacha tujifinyilie ndani ya Mungu. Ni kwa sababu nje hakuna wakati tutapata amani, hakuna wakati tutapata kuokolewa, hakuna wakati maisha yetu itakuwa heri. Hey, hakuna. Shetani rekodi yenye ameweka ni ya kukuangamiza, lakini tumesikia ya Mungu wetu anasema majina yetu iko katika upanja wa mkono wake, na kwa hivyo sisi anatupenda sana, na kwa hivyo sisi anatufikiria mambo mazuri, anatupangia mambo mazuri. Hatutaangamia, hatutaisha. Ni kwa sababu sisi atakuwa pamoja nasi mpaka tuone ya kwamba tumepata ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu na sisi tutakata kauli ya kukaa ndani yake ili tuweze kufikisha tukumpendeza Mungu wetu. Jambo la mwisho ningependa tuone ni katika Psalms 139:14. 139:14. Hata kama hatutasoma ama tusome. Hey, hii neno huwa linanifurahisha sana. Ni kwa sababu linaniweka nguvu. Na ninataka mkanyangie barabara vizuri. Ni kwa sababu mkiwa na Mungu, nyinyi ni watoto wa baraka kila wakati. Psalms 139:14. Ndio usijidunishe wakati wowote. Ukiwa na Mungu usijidunishe. Lakini ukiwa nje ya Mungu sasa hapo ndio shida. Ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kazi zako ni za ajabu. Ninajua hayo kikamilifu. Bwana apewe sifa. Ninataka kusema aje? Ati wewe umeumbwa kwa you are fearfully and wonderfully made. Bwana apewe sifa. Ati wewe umeumbwa kwa njia ya ajabu, ya kutisha. Kwa hivyo wengine wakiona ukiwa mrembo, jua wewe ni mrembo zaidi, kwa sababu uumba wako na Mungu alikuumba ukiwa mtu wa kutisha, alikuumba mtu wa ajabu. Kwa hivyo hakuna kitu wala mtu ama shetani kukuletea kunong'onezea wewe ati kwa hakika ati wewe huko, wewe ni mtu bure, wewe hata huna sura, lakini you are fearfully and wonderfully made kulingana na neno la Mungu. Na kwa hivyo kila wakati tujipe nguvu sisi zote na tujue ya kwamba kwa hakika shetani hana nafasi. Sisi we were fearfully and wonderfully made. Tumeumbwa na njia ya kutisha. Kwa hivyo kulingana na Mungu wetu tunampendeza. Sura zile ametuumba nazo ni za kupendeza. Kwa hivyo usijidharau na usidharauliwe na yeyote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutafikisha hapo siku ya leo na tuombe Mungu na tumshukuru, ni kwa sababu tumejua kwa hakika jinsi anavyo haja nasi, vile Mungu wetu ako na haja na sisi. Na kwa hivyo kutoka leo na kuendelea, tutajua haki zetu katika Mungu wetu, katika dunia hii. Tutajua mipango yetu na Mungu jinsi anavyotaka tukawe. Na ndiposa tuko hivyo tulivyo, ni kwa sababu ya mpango wake. Tutainuka juu na tupate chorus, na ili tuende mbele zake Mungu yetu ni kumwambia ni asante. Tumwambie kweli yeye ni Mungu mkuu, ni Jehova Mungu mkuu, kwa sababu anatupenda.